Sisi kama TAWA, majukumu makubwa ya TAWA ni kusimamia wanyama wote walioko nje ya National Park, hifadhi za taifa na Ngorongoro. Wote hata huku Tanga kama kuna nyati wapi, ndio kazi ya TAWA kusimamia. Kuna wanyama waharibifu kule Handeni, sijui mnavyosikia tembo wanauawa, ni TAWA. Sisi hatuingii kwenye hifadhi za taifa. Lakini wanyama wote Tanzania nzima unaowasikia wanasumbua nini, ndio kazi yetu kama TAWA. Na jukumu letu lingine sisi kama TAWA ni kushughulikia na kutoa elimu kwa wananchi. Uwindaji unafuata kisheria. Kuna aina mbili za uwindaji. Kuna uwindaji wa wenyeji, yaani mtu wa kawaida mwenyeji tu, hata wewe kama una bunduki yako na nini, unaomba kibali bwana, na uwindaji unafanyika maeneo ya nje. Yaani kuna mapori ya akiba ambayo tunayo sisi, lakini yale yanafanywa na uwindaji wa kitalii. Kuna uwindaji wa aina mbili, uwindaji wa kienyeji na wa kitalii. Kwa hiyo unataka kutaka kuwinda, unaenda labda wilayani pale au Kandeni au wapi kwa bwana nyama wilaya pale, atakujaribu kuonyesha taratibu za unalipia kila kitu ambao unalipia kwetu TAWA. Tunaonyesha eneo, tuonyesha kwamba una gari yako ya kuwindia, una risasi, una bunduki ambao unazimiliki kisheria. Unaambiwa ni mnyama gani unaenda kuwinda, ndio maeneo yote hapo utaelezwa. Lakini kuna uwindaji wa kitalii. Huu uwindaji wa kitalii unafanyika katika mapori ya akiba, game reserves na game controlled area, mapori tengefu. Huyo mgeni anavyokuja kutoka nje, kuna makampuni maajenti yao ambao hapa nchini ambao tushawapa vibali kwa ajili ya zile kampuni za uwindaji. Kwa hao wanakuja kuwinda katika maeneo ya mapori ya akiba na pori tengefu, na tunawapa vibali na analipia mnyama. Kila anayemuwinda anamlipia. Lakini ni kwamba tuna masharti. Haruhusiwi kupiga jike, haruhusiwi kupiga mnyama mwenye mimba, au haruhusiwi kupiga mtoto. Ikitokea akampiga mtoto, labda tuseme nyati, tunamwambia labda anamlipia nyati $800. Kwa hiyo akimpiga mtoto anapigwa mara mbili yake kama faini, sawa? Na kama huyo anakuwepo na muongozaji anaitwa professional hunter anayemuongoza yule mgeni. Sababu wengine anaweza kuja mgeni anakuja, lakini lazima awepo na mtu amuongoza, yule ni jike, yule ni dume na nini. Kwa hiyo yule anayemuongoza akiwa anafanya makosa mara kwa mara anaweza akafungiwa kwamba bana, wewe leseni yako ya kuongoza mgeni haufai kwa sababu makosa yamekuwa mengi. Lakini mara nyingi hao wanaitwa ma professional hunters wanakuwa nayo, lakini tunakuwa na mtu wetu wa TAWA asimamie zile sheria kwamba okay, sasa nawinda. Maana wengine wanaweza kufanya akampiga jike na nini, sasa sijapiga bana, au akamjeruhi kimya. Na mgeni yote akimjeruhi mnyama, kama labda ameandika nyati au ameandika swala au tomi nini, amemjeruhi akapiga damu kakimbia akapotea kabisa, unarekodi kwenye fomu, anamlipia.